Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amefunguka kuwa kocha wa Simba Mbelgiji Patrick Aussems anampa kiburi cha juu cha kumchapa mpinzani wake George Lwandamina kwenye mechi yao ya ligi mabingwa Afrika. Zahera ataliongoza jeshi la Yanga kupambana na Zesco United ya Zambia kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Taifa Septemba 14 na kurudiana nchini Zambia. Zahera amesema kuwa mpira wa Kongo, Misri na Algeria mpira wao ni mkubwa kuliko Tanzania, lakini huko kote Simba walizishinda timu zao. AS Vita, Al Ahly, J Saoura walifungwa na Simba. Kwa nini sisi tusiweze kushinda mbele yao? Najua wako juu kimpira, lakini hatuwezi kusema kwamba hatuwezi kuwafunga. Tutawafunga na kukamilisha kile ambacho tumejiwekea kama malengo yetu. Hakuna utofauti baina yetu na hatuwezi kuwaogopa hata kidogo. Kitu kikubwa ni kwamba mashabiki waje kutusapoti kwa sababu wao ni muhimu kwetu. Wakija watatupa nguvu ya kushinda kwenye mechi yetu hiyo mbele ya Zesco, alisema kocha Mwinyi Zahera. Lakini mbali na hayo, kocha huyo Mwinyi Zahera amesema kuwa hapa duniani hakuna sheria inayomtaka kocha avae namna gani, na kauli ya Zahera imekuja kufuatia shirikisho la soka Tanzania TFF kuja na maboresho ya kanuni, ambapo mojawapo ni kuhusiana na suala la uvaaji kwa benchi la ufundi, ni lazima uwe smart. Na kanuni hiyo kama ilimlenga Zahera ambaye amekuwa akivaa pensi anapoingia uwanjani timu yake inacheza. Na Zahera akizungumza hilo amesema duniani kote katika soka hakuna sheria ya mavazi kuwa kocha anatakiwa avaje vile mimi navaa na kuwa relaxed. Kuhusu mavazi, Klopp ndiye kocha anayevaa ovyo, ila kama wamebadilisha sheria kwa ajili ya Zahera, basi mchezo ujao nitavaa suti.
The Rich Voice. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.